Wetu nguvu yetu, uishi maisha marefu. Chief Maega, mwana wa Malima.
Kijana, karibu.
Asante. Chief, tabibu kasema waambie wanaimaya wote ndani ya hizi siku 2 wasitoke nje ya himaya hii mpaka pale atakapotoa maelekezo.
Kwani kuna tatizo?
Ndiyo, tatizo lipo tena kubwa sana linakuja kutokea ndani ya himaya hii.
Sasa mbona tayari kuna wanaimaya wameshatoka nje ya himaya hii?
Wameenda wapi?
Wameelekea msitu wa Bakuli.
Umefanya kosa kubwa sana kuwaruhusu wanaimaya kutoka nje ya himaya hii, na hili litagharimu damu ya wanaimaya wengi. Ngoja nirudishe taarifa, tajua cha kufanya yeye. Uishi maisha marefu, Chief Maega, mwana wa Malima. Ila wafikishie wanaimaya taarifa waliobaki, wakae kwa tahadhari.
Yona,
Ndio chifu.
naomba unisikilize. Pita kila nyumba uambie wanaimaya asiwepo mwanaimaya yoyote wa kutoka nje ya himaya hii. Watakapoona sura ngeni watoe taarifa mapema. Ugeni wowote watakaouona watoe taarifa mapema.
Sawa chifu.
Unaweza ukaenda.
Mke wangu, naelekea shamba, lakini ningependa uniandalie chakula uniletee kule. Maana sitorudi mapema hadi nimalize ile palizi.
Mume wangu, nisingependa siku ya leo uende shambani. Naomba ubaki na mimi hapa.
Sababu inayofanya nibaki hapa nini?
Mume wangu, ile ndoto niliyoiota usiku inakuhusu wewe. Tafadhali naomba usiondoke.
Nisikilize. Mimi nishaacha kuamini mambo ya ndoto. Ndoto zingekuwa ni za kweli, ningekuwa shatawazwa na kuapishwa kuwa chifu wa kijiji hiki. Au ningekuwa nina mali nyingi ninazozimiliki katika hii himaya. Ndizo ndoto ambazo waga naziota kila siku. Ondoa hofu, nitarudi, ubaki salama.
Mume wangu, naomba usiondoke.
Acha nikafanye kazi, nitarudi. Baki salama.
Tatizo la mume wangu ni kutokuelewa. Yaani namuelewesha lakini hataki kunielewa.
Muone. Aroni wewe, hebu cheza vizuri mpira wako huo.
Kwani nimecheza vibaya hapo?
Wewe.
Mbaije, subanzuka.
Nzukaneza kaya.
Bwana Himaya, taarifa kutoka kwa chifu. Katika himaya hii kuna hali hatari inayokuja kujitokeza. Kwa hiyo chifu kasema msitoke nje ya hii himaya mpaka pale atakapotoa taarifa mara ya pili. Na mgeni yoyote atakapoonekana au kitu cha kigeni chochote kitakapoonekana, toa taarifa kwa chifu. Tunaelewana?
Ndio.
Na kingine, kila mmoja wenu awe mlinzi wa mwenzake. Mpeane taarifa nyie kwa nyie. Sawa?
Ndio.
Lilembe, lilembe.
Wewe Walioba. Walioba. Sikiliza. Mbona uko unakimbia peke yako? Eh? Pelajia yuko wapi?
Tulikuwa tunakimbia wote pamoja, ila tumepotezana. Atakuwa yupo na Busara.
Nini?
Atakuwa yupo na Busara.
Yaani Busara yule mlevi ndio umemwachia mdogo wangu alindwe na Busara mlevi. Haya, akimbaka itakuwaje? Ndio maana nilikuwa nakataa usimuoe mdogo wangu. Usiwe katika mahusiano na mdogo wangu kwa sababu na wewe ni mjinga kama alivyo mjinga yule. Tena unamwachia Busara ndio amlinde mdogo wangu. Tena nisikilize. Mtafute mdogo wangu. Mtafute mdogo wangu. La sivyo tutaonana wabaya. Na nilichokuahidi kule nyumbani kitatimia. Pita njia yako. Okay.
Ubinadamu kazi sana. Yaani mtu nimekusaidia alafu unaendelea kunilaumu.
Nisubiri.
Pelajia, wenzetu wako wapi? Wenzetu wako wapi?
Sasa mimi nitajuaje? Walikuwa nyuma yetu wanatufuata.
Kumbe naweza kukimbia hivyo. Yaani nimeweza kuwazidi mbio hata ambao hawajalewa. Busara hapa tu.
Mbona unaongea ujinga? Umejuaje kama umewazidi mbio?
Sasa wangetuzidi wao, ina maana wangekuwa mbele yetu. Yes, sisi tuko mbele yao. Ina maana tumewazidi mbio.
Busara. Utajuaje? Je, kama wamepita njia nyingine?
Tuachane naye. Hivi yule kwa aliyekuwa amelala pale chini ni nani? Maana mimi kipindi nasogea nilijua ni ng'ombe tumepata nyama. Ila nilipotazama vizuri nikaona kichwa kina damu, kichwa kizima kina damu.
Sasa bana usiongee hivyo, mimi naogopa.
Unaogopaje? Uko na Busara, nguvu ya kijiji. Hata kama ni simba hapa anakalishwa. Unaona?
Kijiji chetu wana marima, umwana kumugongo kazi na songa. Kijiji chetu wana marima, umwana kumugongo kazi na songa.
Shemeji, karibu. Alafu mbona kama uko sawa? Sijazoea kukuona kwenye hali kama hiyo.
Nimekuja kumuulizia kaka yako. Umeonana naye siku ya leo?
Hapana. Kaka hajaja kabisa leo huku nyumbani. Kwani kuna tatizo?
Kakako aliondoka asubuhi kwenda shambani. Mpaka hivi sasa tunavyoongea hajarudi nyumbani.
Sasa shemeji, hicho ndio kinachokuogopesha. Itakuwa ametoka shamba akaenda kwa marafiki zake kule akina Kazuba, maana ndipo anapopenda kwenda.
Shemeji, hili swala alipo kama unavyofikiria. Usiku kuna ndoto mbaya sana nimeiota juu ya mume wangu.
Ndoto? Ndoto gani hiyo?
Acha nikamwangalia kwa kina Kazuba. Nikimkosa nitarudi nikujulishe. Ngoja niwahi kabla kiza hakijaingia.
Sawa, nenda, lakini kama kutakuwa na shida wahi kuja kutupa taarifa.
Basi sawa.
Karibu.
Neema. Neema. Yo. Mbaiji. Subanzuka.
Nzuka neza kaya.
Nilikuwa nakukimbilia sana na kuita, ulikuwa usikii?
Nao nyumbani.
Ah, sawa. Nimekuita hapa nikitaka kujua jibu langu.
Yona, unataka jibu gani nikupe? Na wakati jibu unalo wewe. Katika maongezi yetu mara ya mwisho nilikwambia nini? Mimi ndio naisubiri jibu na sio wewe. Au umesahau?
Neema, hebu fikiria. Mimi nikiacha kazi kwa chifu, maisha mazuri sitapataje? Kwa nini unashindwa kunielewa?
Wewe ndio unaishindwa kunielewa. Kwa hiyo unataka kuniambia wote wenye maisha mazuri wanafanya kazi kwa chifu? Mimi napenda kuolewa na mwanaume ambaye atanilinda usiku na mchana, na sio kulinda watu wengine alafu mimi nibaki peke yangu. Hivyo amua moja, maana kila jambo lina faida zake, alafu utanipa majibu. Kwa heri.
Neema. Neema. Mzuri wangu. Hakika wewe u mzuri sana. Macho yangu yanatamani kukuona kila wakati. Neema, nakupenda sana. Nakuombea urudi salama. Nakupenda Neema. Sijui uko msituni bado upo salama. Nakuombea urudi salama Neema.
Kwa kulala mchana, sijui anaumwa. Mume wangu. Mume wangu. Mbona unalala mchana hivyo unaumwa? Mbona unalala mchana hivyo unaumwa?
Kujisikia uchovu tu.
Uchovu gani? Ndio unalala hivyo mchana kweli?
Nenda kaandae chakula.
Yaani mume wangu ndio nimetoka shamba, nifikie jikoni kweli?
Kwa hiyo hatuli?
Haya.
Kabla hatujala lakini na mazungumzo na mume wangu. Naomba niruhusu tu japo kidogo tu niongee na wewe.
Umetoka kwa mama hivyo?
Hapana, mimi nimetokea shamba jamani, si unaona jinsi nilivyo. Ah, asante. Mume wangu. Samahani. Naomba nikuulize swali. Asante mume wangu kwa kuniruhusu kuongea hili jambo nataka kukuambia. Kwa mfano mume wangu akija kakaangu hapa akaomba tuachane, akanichukua mimi na kunirudisha nyumbani, wewe kama utajisikiaje?
Ndio swali lilokuleta hapa. Aya. Ningejisikia ninavyopaswa kujisikia. Kwani ungejisikiaje?
Sasa ndo nini? Nakuuliza swali badala ya kunijibu swali, unanirudishia swali lile lile kweli?
Nimeshajua swali lako linakoelekea. Na bahati nzuri hujamtaja Warioba hapa. Ungemtaja Warioba. Yaani ndaenda kurandagura ayo makofi mpaka ubwenge bwokwichaeneza mu mutwe. Murabe. Kuya kudafisa insoni. Ukurya gusa nukuzuza umusarani kumenya ukuvyara kaye. Vangaha. Nenda kapike. Ningejua kwamba ni maswali yako ya kijinga hata nisingekuruhusu ukae hapa. Nenda huko.